Iliweza kuwasilishwa kwenye ripoti wiki iliyopita pamoja na mwaliko wa wanafunzi kujiunga na vyuo vikuu pamoja na taasisi za elimu ya juu, ikizingatiwa kwamba takriban 600,000 wamekosa mwaliko kwenye taasisi hizo, na ni kutokana na kwamba hawakutuma maombi, hawakujisajili. Tatizo haswa liko wapi? Karibu sana mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga na kwenye studio siko peke yangu, ninaye Daktari Paul Wanjohi, yeye ni mweka hazina UASA Kenya. Karibu sana.
Asante sana Agnes.
Tunaye pia Munyegu Otuoma, yeye ni mwalimu na mkurugenzi katika shule ya Emmanuel School Ngina Road. Karibu sana mwalimu Otuoma.
Asante sana Agnes kunialika.
Aya. Wiki iliyopita tulijadili, lakini bado kuna mengi zaidi ambayo yanafaa kujadiliwa, hatukumaliza kwa sababu ni masuala mengi ambayo yameibuka haswa katika kipindi cha hivi karibuni katika sekta ya elimu, na bila shaka ni masuala ambayo yanafaa kuangaziwa ili kumwelimisha mwananchi pamoja na mwanafunzi. Mwanzo kabisa kuna hii taarifa ambayo pia iko kwenye The Standard. Zaidi ama takriban wanafunzi 600,000 wamekosa mwaliko kwenye vyuo vikuu vya umma pamoja na taasisi za elimu ya juu. Mwalimu Otuoma, wewe ni mwalimu katika shule ya sekondari. Itakuwaje mwanafunzi atakosa kujisajili, atakosa kutuma ombi la kuweza kujiunga na chuo kikuu cha umma ama taasisi ya elimu ya juu? Tatizo liko wapi? Ni ukosefu wa fedha, ni kutojua, ama ni mapuuza tu? Wewe unawafahamu wanafunzi, shida iko wapi?
Naam. Naam, shukurani sana Agnes. Wakati tunafundisha shule za upili, haswa tunapoelekea kumaliza kidato cha nne, huwa tunawashauri wanafunzi wetu kupitia programu za ushauri nasaha waende kwenye ile portal ya Kenya Colleges and University Placement Service, KUCCPS, ili waanze kuteua. Maanake utapata ya kwamba portal hiyo huwa iko wazi kuanzia mwezi wa 3 na mtihani utafanywa mwezi wa 11. Kwa hivyo unapata wakati huo unastahili walimu wakuu wa hizi shule za sekondari wahakikishe ya kwamba wanafunzi wote, iwapo kuna wanafunzi 85 kama wanafunzi wa kidato cha 4, waende wajaze zile kosi ambazo wangependa kufanya katika vyuo vikuu ama vyuo anuai.
Na ni vizuri pia tunapomwelimisha tuwe tuko wazi.
Naam.
Wakati unaposema ni kutoka mwezi wa tatu, wakati huo matokeo tayari yashatoka.
Wakati huo matokeo tayari yameshatoka. Lakini sasa changamoto ambayo inatukumba hapa, utapata kwamba kuna zile pesa za usajili ambazo mwanafunzi ama mzazi anastahili amlipie mtoto wake, na si pesa nyingi, ni shilingi 500. Lakini tayari takwimu zimeonyesha kwamba kuna baadhi ya wazazi hawana uwezo wa kupata hizo shilingi 500. Kwa hivyo mwanafunzi huyu atasubiri kutokea mwezi wa 3, 4, 5, 6 hadi 7, mzazi hajampa shilingi 500 ya kwenda kujaza, basi hatajaza. Vile vile kuna baadhi ya wanafunzi ambao wanapuuza tu, wanajua kwamba mimi nimemaliza kidato cha 4 na ningependa kwenda kuwa askari, labda askari mwanajeshi ama askari wa trafiki, na kosi kama hizo za kinidhamu hazipatikani kwenye portal ya KUCCPS. Sasa wanafunzi hawa hawajazi kwa sababu wanajua mimi ningependa kujiunga na kikosi cha usalama hapa nchini. Na kwa bahati mbaya baada ya kumaliza kidato cha 4 akose ile kosi na hakujaza huku, atabaki amening'inia. Kiwango kingine ni hiki kiwango cha wanafunzi ambao wazazi wao wanajiweza hapa jijini Nairobi, Mombasa, Kisumu, ama wazazi wao wanafanya kazi. Utaona wazazi hawa wanataka kuwaelimisha watoto wao nje ya nchi, labda mtoto aende asomee Australia ama Canada ama Amerika. Wazazi hawa huwa hawajazi, ama wanafunzi wa wazazi hawa hawajazi zile nafasi ambazo zimetangazwa na KUCCPS. Kwa hivyo unapata ya kwamba hao hawatajaza. Vile vile kiwango cha mwisho tuseme ya kwamba ni mapuuza, ama tusiseme ni mapuuza, ni kutojua. Kuna baadhi ya wazazi na wanafunzi ambao bado hawajafahamu ama hawajajulishwa kwamba ili mwanafunzi wako apate chuo kikuu, chuo cha anuai, KMTC, Teachers Training College, lazima uende ujaze katika portal ya KUCCPS.
habari hii bado haijafika mashinani kikamilifu.
Haya, shikilia hapo. Nikigeukia kwako Daktari Paul Wanjohi, kuna hizo sababu ambazo Mwalimu Otuoma ametoa. Kando na hiyo, ni kipi kingine ambacho kitamfanya mwanafunzi asijisajili, asitume ombi la kuweza kupata mwaliko?
Asante sana Bi Agnes, na kwanza nichukue hii fursa kuwapongeza wote ambao walifanya mtihani wao wa kidato cha nne mwaka uliopita na hata miaka ambayo ilipita, kwa sababu wote wako na nafasi ya kujiunga na aidha TVET au vyuo vikuu. Lakini tukiangalia kama vile idadi ya wanafunzi 600,000 ambao hawapatikani katika ile sehemu ya kujiandikisha katika zile courses ambazo wangetaka kufanya. Hilo ni jambo ambalo lahitaji nchi yote au walimu wote washikadau katika idara ya elimu waangalie na wajue ni kipi ambacho kilisababisha yale mambo. Jambo la kwanza, tuna shida ya mitambo ya kiteknolojia. Wanafunzi wengi wanapoingia katika ile portal ili pengine waweze kuchagua courses ambazo wangetaka kujiunga nazo au navyo, unapata ya kwamba pengine hawafiki katika kutamatisha ule uchaguzi, lakini kwa sababu pengine hawakuwa na ile kule kujua mambo ya teknoloji, wanafika pale na wanafikiria tayari wamemaliza. Kwa hivyo hiyo tunasema ni la kwanza, kutokujua. La pili ni kutoka ufahamu, ni kukosa ufahamu wa kutosha, kwa sababu katika kila shule ni sharti walimu wawe na nafasi ya kuwafahamisha wanafunzi haya mambo, kwa sababu unapoenda shambani twajua kwamba la muhimu zaidi ni kile ambacho utakachovuna ili upeleke katika gara. Sasa kama wanafunzi hawa wanasoma primary, wanasoma sekondari, na kule kutamatisha kwa yale mambo hawajatafuta lile gara ambalo wataweka mavuno yao, unaona hilo ni hatari kubwa. Kwa hivyo walimu wote na wazazi lazima wawe pamoja, waweze kuwafahamisha wanafunzi maana ya ule uchaguzi. Lakini kwa sababu yote ambayo yametendeka yametendeka, ningelitaka idara ya elimu na tena KUCCPS wote waungane na tuseme ya kwamba wanafunzi wote ni wetu. Ingawa kosa lilitokea, wasisubuke, hao wanafunzi wapate fursa ya kuweza kujiunga na nafasi ambazo ziko katika TVET, katika vyuo vikuu, ili kusiwe hata na mtoto mmoja wetu ambaye atapotelea. Na hata wanapojiunga benefits au katika ule usaidizi government, serikali inaweza wapea hao wanafunzi, pasiwe na ubaguzi ya kwamba we kwa sababu hukuchagua college ulikuja baadaye, we hutapata huu usaidizi. Ni lazima tufahamu ya kwamba wanafunzi hawa wote ni wetu, na kama vile tunajua nchi yetu inategemea ile elimu ambayo tunawapea wanafunzi wetu siku ya leo. Na tukisema ya kwamba tunataka kujimudu, kama vile rais wetu mpendwa alisema juzi ya kwamba ako na maoni nchi yetu iwe kama Singapore. Na unajua hiyo ni vision ambayo ni kubwa na itaweza kushikwa vizuri sote tukiweza kushikilia hawa wanafunzi, na tuseme kama vile mwalimu amesema, kama kuna mwanafunzi pengine alipuuza lakini hakujua, kwa sababu tunajua ya kwamba watoto kuna mambo wanachukua tu hivi hivi, lakini mwisho mwisho hakuna anayejuta anapoenda kama anaporudi. Kwa hivyo tusiwachukue ya kwamba sasa sababu walipuuza tunyamaze tu. Ningelitaka sote na hata watu wa media tuweze kuwafahamisha wanafunzi jinsi ya kufanya huu uchaguzi, na wale ambao pengine hawakuweza kuchukua hiyo nafasi tusiwaache nyuma, wote tuwachukue. Na nikufahamisha kitu kimoja, au mtazamaji wetu nimwambia kwamba kila mwanafunzi aliyepata A au aliyepata E, wote wako na nafasi ya kuendelea na masomo yao. Unajua wengi husema mtoto wangu alifeli kwa sababu alipata grade ambayo iko chini ya D, huyo hawezi akaendelea, pengine huyo atakuwa mtu ambaye hawezi akachukua kozi yoyote. Nina wengi leo ni maprofesa, walianza pale wakaanza na macertificate, wakaenda TVET, wakaenda university, leo ni watu wa kutajika popote walipo.
Wakaenda wakiinuka.
Kwa hivyo mzazi au mwanafunzi ambaye anatutazama katika kipindi cha Jarida adhuhuri ya leo, ningelitaka usikie hilo himizo ya kwamba hakuna mtu ambaye hana nafasi katika vyuo vyetu, hakuna mtu hana nafasi katika maisha. Na hata tukitoka upande huo tuingie upande wa CBC inatilia mkazo haya mambo.
Kabla tufike hapa, kuna jambo moja ambalo kwa kweli mmekubaliana kwa kauli moja kwamba kuna ukosefu wa ufahamu, kuna ukosefu, hakuna maelezo ya kutosha pale nje. Mfano, badala ya kuweza kuwekelea huu mzigo wote wa elimu pamoja na Wizara ya Elimu, nyinyi kama wasomi, nikitumia kama mfano, kwa mfano hivi majuzi ulizuru shule ambayo ulikuwa unaisomea ya Nanyuki High, Nyahururu High, samahani.
Nyahururu haya.
Wakati mnapofika katika kwenye hafla kama hizo, kando na kuwashauri wanafunzi jinsi ambavyo wataweza kutia bidii, mnawapa pia maelezo kama haya ama mnasubiri tu sasa wakati dakika ya mwisho, wakati ndio wanaenda kumaliza kidato cha nne? Ushauri kama huu pia mnawapa ili kuwafahamisha na kuwafungua macho mapema?
Agnes, umetoa wazo la maana sana, na hili ni jambo ningelitaka alumni wote ambao walipitia shule mbalimbali wajua kwamba wako na jukumu. Na nipongeze wanafunzi wote ambao walipitia shule ya Nyahururu High School miaka iliyopita, kwa sababu kila mwaka sisi hukutana pale na tunakuwa na siku ya kuwafahamisha wanafunzi kuhusu career and career choices, vile wanavyoweza chagua career za kuwasaidia maishani. Na katika ile hafla sisi huwa na watu hata kutoka KUCCPS wanakuja na wanawaelezea vyema jinsi ya kuchagua. Na nikwambie kwa ukweli, hata ukienda katika tarakimu, kama kuna mwanafunzi kutoka shule ya Nyahururu High School kwa mfano ambaye hakuchagua courses zake, ni yule tu pengine hakutaka kwa sababu ya sababu mbalimbali, lakini unapata 99% waliweza. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu tulisema sio mwalimu pekee, sio idara ya elimu pekee, sio serikali pekee, lakini sisi kama washikadau, kama wanafunzi wa zamani katika shule mbalimbali, tukifika pale na tuweze kuwafahamisha wanafunzi wetu, tuko na nafasi murwa kabisa, na ninajua hilo litakuwa ni jambo la kuweza kutatua haya mambo. Na unajua tunapofika pale sio kuambia tu mambo ya kuchagua, ni pia kuwaonyesha haja ya kozi fulani, haja ya kuchukua kwenda college fulani. Wote wanauliza maswali na tunawasaidia kwa kina zaidi. Na kwa hivyo ningelisema kila mmoja wetu, hasa wanafunzi wa zamani popote mlipo, kwa sababu hata we Agnes, hata mwalimu Otuoma ulikuwa na ile shule uliendea. Niulize swali tu, ingawa wewe ndiye host wetu, wewe ushawahi rudi kwa shule yenu na mlifanya yaya mwalimu?
Kabisa.
Naam.
Haya basi, kama watu wengi wamesharudi kule, ni lazima yale ambayo tunawafunza au tunapea wanafunzi wetu yawe ya kueleweka. Kwa mfano, nafurahiaga vipindi vya KTN kwa sababu hata watu ambao husikiza wanasikiza mambo ambayo wanaelewa. Unajua kile nasema kuna lugha ambayo tunaweza tumia ikawa ni lugha nzito sana, wanafunzi hawezi wakaelewa. Tunasema ni technical language. Kama sasa tunapoongea haya, najua hata my grandparents wanaelewa, na nasema ni pongezi kwako Bi Agnes. Kwa hivyo kile mimi ningeliomba wanafunzi wote wa kitambo au wa zamani katika shule mbalimbali, tuchukue hiyo fursa na tunapoenda katika shule zetu tuhakikishe ya kwamba wale wanafunzi tunaongea nao moja kwa mwingine ili waweze kufahamu mambo mengi.
Asante.
Wengi hata pengine wako na vipawa na hawajui, lakini tunapoongea na wao unapata ya kwamba mtu anajua, oh, mimi naweza cheza volleyball, naweza cheza haya mambo, naweza fanya mambo ya teknolojia au naweza fanya jambo lingine.
Na sikuwa najua.
Kwa hivyo tuko na hilo jambo ambalo tungehimiza wote, na kama vile umeona hata ukiingia katika KUCCPS na uchukue tarakimu zile shule ambazo wanafunzi wamepewa yale mafunzo hasa na wanafunzi wa zamani. Unaona, mwanafunzi wa zamani anakuaga mtu wa maana sana katika hiyo shule, wanaitaga alma mater iliyowatengeneza ikawapa msingi bora vile walivyo.
Ana ushawishi mkubwa.
Ndio.
Haya, nikigeuka kwako Mwalimu Otuoma, kuna wale wanafunzi ambao watapata mwaliko haswa kwenye vyuo vya umma ama kwenye taasisi za elimu ya juu TVET, lakini mzazi ana mipango mingine ya kumpeleka labda katika taifa la nje kusomea kule. Hizi nafasi, kwa sababu tayari walikuwa wamepata mwaliko lakini hawatajiunga, hizi nafasi huwa zinafanywa nini kisheria?
Naam, asante sana Bi Agnes. Kisheria ukiangalia ile Higher Education Act ambayo inatoa falsafa ya kutuelekeza namna ambavyo tunatekeleza masomo ya vyuo vikuu na vyuo vya anuai na hizi colleges, ni kwamba kuna Awamu mbili za kuwachukua wanafunzi katika kila kozi, katika kila chuo. Kwa hivyo itakapofika mwezi wa 9, sheria inamruhusu yule mwalimu mkuu ama yule vice chancellor wa hicho chuo, baada ya wanafunzi hawa kuripoti kuanzia tarehe 5 mwezi wa 9 hadi mwisho wa mwezi wa 9, aweze kuchukua takwimu za wanafunzi ambao wameripoti. Sasa iwapo shule kama ya kusomea udaktari iliwaalika wanafunzi 100 na ni wanafunzi 75 tu ndio wameweza kuripoti, basi sheria inampa nguvu mwalimu mkuu wa bewa hilo aweze kutangaza nafasi 25 ambazo zimesalia. Na kutangaza huko ni kuhakikisha vyombo vya habari vinapeperusha na pia magazeti yanapeperusha na wadau wote wanajulishwa kwamba katika chuo kikuu cha Nairobi kwa mfano, bewa la Chiromo tulitaka kuwafundisha madaktari 100 lakini tuko na 75. Wakati huo tayari utapata wanafunzi wengine wote walijiunga na kosi tofauti tofauti, uhandisi, uwakili, ualimu, uhasibu. Lakini akiwa ndani ya chuo kingine, hata kama ni Moi anasomea uhasibu, ako sasa na haki ya kudurusu hiyo kozi, yani revision of the course. Kwa hivyo utapata mwezi wa 10 kosi KUCCPS itafungua hiyo portal na wanafunzi hawa wanaweza kwenda kuomba upya wahamishwe kutoka kama ni walimu wapelekwe udaktari ama uhandisi wapelekwe uwakili.
Kubadilisha.
Changamoto tu ambayo tunapambana nayo katika sekta hii ni kwamba kwa bahati mbaya utapata baadhi ya habari hizi haziwekwi wazi. Unapata wanafunzi walijiunga, nafasi ziko kule kwenye vyuo na umma haijui kwamba kuna nafasi, zinasalia wazi, na inabidi huenda yule ambaye ana mlungula atapewa nafasi hiyo.
Kwa hivyo zinasalia wazi.
Hiyo tu ni bahati mbaya, lakini jinsi ambavyo Daktari Wanjohi amesema, kosa moja halimkoseshi mke. Mambo kama haya sisi kama Wakenya tunaweza rekebisha. Kwamba wale washikadau, wadau katika elimu, wewe unasimamia, wewe ni principal wa University College mahali, umekalia nafasi 13 za Wakenya, tafadhali weka wazi. Sheria inatakana wewe, inakuruhusu ama inakutwika hilo jukumu kwamba hawa wakati wameripoti tu hivi, wamemaliza kuripoti, lazima uweze kuweka wazi nafasi ambazo zimebaki, ili mwanafunzi Mkenya ambaye alitamani hiyo kosi na hakuipata. Unaposoma hilo gazeti la Standard leo, utapata kuna baadhi ya wanafunzi kule Kapsabet na kule Nyanza wamesema wenyewe kwa vinywa vyao hawakuwekwa katika kozi ambazo waliapply.
Na pia ni vizuri pia uweke wazi wale ambao watachukuliwa kwenye awamu ya pili, second selection, bora wamefikia ile alama ambayo ilikuwa inakusudiwa.
Naam. Naam.
Isikuwe labda ulipata C+, lakini kwa sababu kuna nafasi ya kufanya udaktari, ama ulipata B, lakini unaona kwa kweli ulikosa awamu ya kwanza kwa sababu hukuwa umefikia ile, umepata ile alama.
Naam. Ndio. Kwa hivyo lazima aweze wakati wanaweka second selection, hiyo hayo matangazo ya second selection wakati yanatolewa, ni muhimu sana kwamba vyuo vikuu hivi viweze kueleza wananchi ya kwamba vile viingilio, viwango vya kuingilia pale ama ile ambayo unahitaji kuhitimu kufanya kosi hiyo ni alama ya C+ na labda B katika hesabu na chemistry na biology, ili tusiweze kudorora viwango. Ati unapata sasa mimi niko na C+ lakini labda nilipata C- katika hesabu, siruhusiwi kusomea udaktari. Kwa hivyo hiyo lazima pia iwekwe wazi vilivyo. Na cha kustaajabisha ama cha kupendeza ni kwamba aghalabu huwa unapata wanafunzi wengi tu wanajaza na tena wanaingia wanaendelea kufanya hizo kozi.
Haya, Wanjohi, wewe ni mdau katika sekta ya elimu na unafahamu pia kuhusiana na haya maswala. Mbona maelezo kama haya yasiwekwe wazi peupe kwa umma?
Asante sana Bi Agnes, na niseme kama vile Mwalimu Otuoma amesema hapo awali ya kwamba kuna baadhi ya vyuo vikuu ambavyo baada ya huu uchaguzi wa courses ambazo wanafunzi wangetaka kufuata hazipati wanafunzi wa kutosha. Tujiulize kwanza ni kwa nini wao wanakosa wanafunzi wa kutosha. Jambo la kwanza, kuna courses ambazo Wanafunzi wengi hawazitaki. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, courses ambazo zinahusu mambo ya sayansi na hisabati, unapata ya kwamba performance yetu imezidi kudidimia kudidimia. Na kama vile ulivyotaja pale awali, Bi Agnes, unaweza kuwa wewe ndiye chancellor wa chuo fulani, lakini wale wanafunzi ambao pengine unawaona hakuna yule ambao au ni wachache tu ambao wanafikisha minimum requirement ya kuchukua ile kosi inayohitajika. Kwa sababu ukimpa mwanafunzi fursa ya kuendelea na kosi na pengine ile baseline hakufikisha, atakapozidi kuendelea atakuwa amepoteza. Na kwa mfano kama sasa kutoka na ile task force report iliyoletwa na kamati iliyoongozwa na Profesa Munavu, walisema ya kwamba katika vyuo vikuu hakuna mambo kama certificates. So ulisikia yale mambo. Kwa hivyo kama tunaanzia kiwango cha degree na pengine wanafunzi ambao ulitarajia waweze kupata alama ya chini, the minimum, ili waweze kujiunga na kozi fulani na hawajafika, unapata ya kwamba chuo fulani au idara fulani katika chuo inaweza ikakosa wanafunzi wa kutosha. Kwa hivyo hata pengine tukiweka kwa magazeti, tuweke kwa runinga, na wale wanafunzi hawakupata zile alama, inakuwa ni shida tu. Nambari ya pili ni kuna wanafunzi, na hapa hii ni jambo ambalo latia hofu kwa roho za watu wengi. Kuna wanafunzi wengine wanaweza alikwa katika chuo fulani, wamefikisha viwango vya kutosha, lakini wakiitwa kule hawataki kwenda. Ni kwa sababu nyingi. Kuna wale kama mwaka uliopita walipata hizo alama kwa njia ya udanganyifu. Na unajua kwamba unapoitwa ukawa engineer au ukasomee kozi ya engineering au ya udaktari, hutaweza. Kwa hivyo yule chancellor anagojea hawa wanafunzi lakini hawaji. Ni kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba ukweli wa mambo utajulikana. Kwa mfano, tuseme ile kozi ambayo ungetaka au umealikwa ukaiendeleze ni kozi inayohusika na hisabati. Na pengine we hisabati ulikuwa ukipata 0, lakini katika karatasi yako we ulipata 100. Kweli utajiunga na hiyo chuo?
Huwezi.
Lakini turudi kwa swali lako, ati ni kwa nini haya mambo huwa pengine hayaletwi wazi? Ni kwa sababu nyingi. Jambo la kwanza, hatuna tarakimu ya kutosha katika nchi yetu zinazoweza kuelezea vile mwanafunzi anatoka kiwango moja mpaka kingine. Na tukigusa tu ile ripoti ya tume ambayo imeletwa wazi wiki iliyopita, tunaona kuna pahali walisema tutoke kwa kitu inaitwa NEMIS twende kwa KEMIS, ili sasa data ya mwanafunzi ifuatiliwe kutoka interior mpaka pahali mtoto anaenda. Kwa hivyo kutakuwa kukijulikana ya kwamba mwanafunzi fulani aliyekuwa katika chuo cha Alliance, shule ya Alliance, ametoka kule akiwa na grade hii na ameenda huku, na kama hajaenda kule tunaweza mfuatilia kwa mtandao na tujue, je, amejiunga na chuo kikuu nje ya nchi?
Yuko wapi?
Na kama sio hiyo, kwa sababu kuna wengine waweza alikwa katika vyuo vikuu, naona ya kwamba badala ya kuchukua kozi ya university niende TVET, nianze na diploma, kwa sababu pengine interest yangu iko katika ule upande. Atajulikana ako wapi na ako vipi. Ili sasa yale mambo yaendelee, ni lazima sote katika nchi tuweze kuweka data ya kutosha from kuanzia shule ya upili mpaka university. Na ninafikiria kwamba tukiunga mkono hii report ya Tume ya Elimu na Mageuzi, naona ya kwamba hilo litakuwa ni jambo la maana na litatupea suluhu ya haya mambo.
Haya, sasa tukirudi kutoka